Naitwa Mchungaji Salvius Salvatore, mchungaji kiongozi wa kanisa la Nayoth. Tunamshukuru Mungu leo kuwa kwenye kituo hiki na mahali hapa, mahali pa watoto yatima. Jambo ambalo tunalifanya sio geni, ni wajibu wa kanisa, lakini pia ni wajibu wa taifa na pia ni wajibu wa kila mwanadamu. Ndugu zetu wamekusanya kama alivyoeleza director hapa, ni watoto ambao kwenye mazingira magumu, wengine wamefiwa, wengine wametelekezwa, wako mahali hapa. Ni kweli kumekuwa na dhana potofu ya kwamba kutana mtoto ametelekezwa, kama umuelewi au sio ndugu, hakuna haja ya kumjali. Lakini Kristo hatufundishi hivyo, na dini, imani yetu haitufundishi hivyo. Imani inatufundisha watu wote ni sawa na wote ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni sawa na wote ni ndugu. Lakini pia nishukuru taifa letu la Tanzania, tumekuzwa katika misingi hiyo kwamba sisi ni ndugu. Hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ubaguzi wa makabila na hatuna ubaguzi wa rangi. Tumefanya tendo hili na hasa majira kama haya ambayo tunaelekea uchaguzi. Tunajua pia wakati wa uchaguzi kumekuweko na vitendo potofu, wakati mwingine vya kupelekea mpaka uhai wa watoto kama maalubino, vifo mbalimbali vimekuwa vikitokea. Tunashukuru sana kwa viongozi wa taifa, hasa viongozi pia wa mkoa wetu wanavyoendelea kuhimiza amani. Nadhani ni muda umepita, juzi kulikuwa kuna kikao cha viongozi wakihamasisha pamoja na viongozi wa dini kuhusu amani. Kwa tumefanya jambo hili pia kuionyesha jamii kwamba hawa ni ndugu na hawa ni wanadamu kamili ambao wanahitaji haki zao za msingi kama ilivyo. Na nachoamini, Mungu hatupi kwa ajili yetu, Mungu anatupa kitu kwa ajili ya watu wengine. Uwepo wetu hauwi na thamani kama huwezi kumfanya mtu mwingine akanufaika. Pale ambapo uwepo wetu unamfanya mtu mwingine hawe na amani, mtu mwingine awe na furaha, huo ndio thamani ya uwepo wetu. La sivyo tutakuwa tunaishi lakini tumekufa. Kama uwepo wetu wa uhai wetu hauwezi kumfanya mtu mwingine akapata amani wala furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo hili tumekuja mahali hapa kutoa kile kidogo tu tulichonacho kwa watoto wetu walioko mahali hapa, kuwaonyesha jamii iko pamoja nao, taifa liko pamoja nao, lakini pia viongozi sisi wa dini tuko pamoja nao, tunawatambua, tunawathamini, tunawaheshimu. Vijana ambao hatujaingia kwenye ndoa, ziko taratibu zifuatwe, tusipuuze maadili, tusipuuze maneno ya wazazi, tusipuuze maneno ya watu wazima, kwa sababu mara nyingi inatokea mtu anakuwa hajajiandaa, anapata mimba, akizaa, anatelekeza mtoto. Lakini siamini kama mtu aliyejiandaa ameingia kwenye ndoa kwa kufuata taratibu za nchi na hata za dini yake au imani yake, kwa imani yote ile, kwa imani yake amani za kutelekeza mtoto. Kwa nadhani pia tuepuke sana na vishawishi tukingali bado watoto. Lakini pia ningependa kuwashauri wazazi na walezi walioko majumbani, please, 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 kama kuna mtoto umekaa naye siku moja umuoni, fuatilia huyo mtoto. Kuna ngazi za serikali, usimwache mtaani. Kama unaona amekushinda, ziko ngazi ambazo ni husika zimewekwa mahususi kwa ajili ya kujali watu kama hao. Kuanzia mabalozi, watendaji, mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi za taifa zipo kwa ajili ya kujali watu kama hawa. Mchukueni mtoto, kama unaona huwezi kumlea, basi aingie kule ili angalau aweze kuwa kwenye mazingira ambayo ni salama kuliko kuona watoto wanazagaazagaa mitahani. Ninaamini sheria zinazofanya kazi katika taifa lolote ni sheria ambazo zimetoka kwa Mungu. Mungu ndiye mwanzilishi wa sheria. Utaona sheria zote ambazo Mungu aliziachia wakati anampa Musa ndizo sheria ambazo zinafanywa kazi. Usiibe, usizini, usiue, ni sheria zile zile. Kwa kama viongozi wa dini bado tunasimamia zile sheria za Mungu na bado tunaendelea kuwahasa. Tunaamini Mungu anabariki, tunaamini Mungu anainua kwa utaratibu na kwa kanuni. Ukifanya kazi, kwa sababu Biblia inasema kila kazi ina matokeo yake.
Ukifanya kazi utapata. Kwa hiyo mimi ningependa sana kutoa wito wangu wale ambao wanaamini kwamba ukiua aidha albino ndo utapata dhahabu au ukiua mtu ndo utapata mali, ni imani potofu. Kwa sababu hiyo dhahabu kabla hujaua aliyeiweka kuua. Mungu aliyeweka dhahabu aliokoa. Sasa iweje unaitafuta alafu uue wakati Mungu mwenyewe aliokoa? Kwa hiyo tungependa sana kutoa wito kwamba Mungu ndiye anayebariki. Ufanye kazi kwa kufuata kanuni na taratibu na sheria za taifa, utafanikiwa.
Naitwa Harriet Ngaiza, ni mkazi wa hapa hapa Geita. Yes. Kuongelea wadada ambao wanatelekeza watoto, kwa mfano wadada, mimi ninachowaomba, kama labda hujaolewa, labda mimba waga sio bahati mbaya, siwezi kusema bahati mbaya, umepata mimba, cha kufanya ni kumzaa mtoto, kamlea vizuri, kumtelekeza unatenda dhambi, kwa sababu ule mtoto unayemtelekeza ni roho inayoishi, inaweza ikakufuata mimi ukaenda huko usifanikiwe au ukafanya kitu chochote kile usifikie malengo yako, kwa sababu ni kitu ambacho umekifanya kwa muda huo. Wewe utatembea katika jamii kwamba najiamini, niko salama, lakini kuna kitu ulichokifanya umejificha, kile kitu katika ukuaji wako kitakuwa kinakusuta, niseme kiroho. Yes.
Labda fikisha ujumbe.
Katika hilo wito kwa wadada au kwa jamii yoyote ile. Sitaongea mbali na wale waliotangulia, ni kwamba kujitoa ni moyo. Kile chochote kile ulichonacho, hata iwe moja ukanunua chumvi ukaileta, ni kutokana na kile kitu ulichobarikiwa. Ukilete kwa moyo kitamsaidia katika siku hiyo. Au kama wadada ambao kuna wadada ambao wanalika kama ya kwangu wana uwezo. Kama unaweza ukamchukua mtoto mmoja ukamlipia bima, au mtoto mmoja ukamsomesha, au ukaleta madaftari hata peni au tunasema penseli, itamsaidia au itakuwa imewasaidia katika wale watoto, au ni kitendo ulichokifanya ambacho katika wale watoto inawapa moyo katika ukuaji wao.